BMG pamoja daima. Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu 2020, shule za msingi na sekondari zilifungwa kwa ajili ya likizo ya juma moja. Sasa leo ni Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 9 2020, shule zimefunguliwa tena kwa ajili ya awamu nyingine ya masomo. BMG Online TV tumeamua kufuatilia katika shule mbalimbali za sekondari pamoja na msingi kuweza kujua walimu pamoja na wanafunzi wamejipanga vipi, wamejiandaa vipi na awamu hii nyingine ya masomo baada ya shule kuwa zinafunguliwa hii leo. Lakini pia tutasikia wanafunzi wanasemaje wakati wa likizo, hali ilikuwaje.
Na leo masomo yameshaanza na watoto wako darasani, tunaendelea na ufundishaji kama kawaida, lakini nadhani mbele yetu tunakabiliwa na mitihani ya taifa, mfano mtihani wa darasa la saba, ambao unatarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi wa 10.
Ninapoenda kufungua shule, nitamtanguliza Mungu.
Nimejiandaa vizuri na kufungua shule na ahadi wazazi nitasoma kwa bidii ili nifikie malengo ninayoyataka.
Uongozi wa shule pamoja na walimu, lakini pamoja na jamii, ambayo ni kamati ya shule, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.
Baada ya kurejea mashuleni, wanafunzi kwa kweli wanatakiwa kutumia muda wao vizuri, kwa sababu walimu sio wanafunzi peke yake, ni pamoja na walimu pia kutumia muda wao vizuri, kwa sababu muda uliobakia ni mfupi sana na vitu vinavyotakiwa vikamilike ni vingi. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akautumia muda wake vizuri ule anaopata, ili kuhakikisha kwamba anakamilisha muhtasari kwa wakati, lakini kwa kufikia vile viwango ambavyo vinatakiwa vya kukamilisha huo muhtasari, kwa sababu mitihani ya kidato cha pili na kidato cha nne iko mwezi wa 11. Kwa hiyo huo muda si mrefu sana.
Tunaendeleza juhudi katika kujisomea. Kwa hiyo tunaahidi kwamba kufikia mitihani yetu ya taifa tutafanya vizuri, na shule yetu ya Mwanza Sec always tunafanya vizuri katika matokeo ya taifa.
Especially siku ya leo ya Jumatatu tarehe 7, wa dada zetu form 6 na form 4 wako katika mitihani. Form 6 wana sit for joint, ambao ni mitihani ambao wanaifanya mara kwa mara, ambayo pia inawawezesha wao kugain experience na kutokuwa na hofu katika mitihani yao, yani inawajengea confidence katika mitihani.
Tukichukulia mfano mwaka huu ya matokeo hayakuwa mazuri au mabaya in such kwa sababu tulikuwa na wani 15 tu zilikuwa 100 na kitu, yani ni nyingi za kutosha. Kwa hiyo mwaka wetu tunaahidi mazuri. Of course wani zitakuwa nyingi na tuta improve.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, GB Pazo.
Kuna silabi mwambatano mba.
BMG pamoja daima.